Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili.
Naitwa Macheneza.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili.
Agneta Tindo.
Washtakiwa, mmefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kujaribu kuwauza watoto wenu. Inakisiwa kuwa mliweza kuandaa mazishi bandia ili kuthibitisha kuwa watoto hawa walikuwa wamefariki. Leo hii imefikishwa hapa ili mahakama ibainishe kama mko na kesi ya kujibu au la. Wewe mshtakiwa wa kwanza, unakubali ama unakataa mashtaka?
Hiyo mashtaka haina akili. Siwezi sikubali hiyo kitu haina akili.
Unazikubali ama unazikataa?
It's not thinking.
Mshtakiwa wa pili, unakubali unakataa?
Sikubali.
Kiongozi wa mashtaka.
Sasa mheshimiwa, wawili hawa wamekuwa waliweza kwanza wanashtakiwa kwa makosa ya kuweza kuwauza watoto mheshimiwa, na jinsi unavyojua kisheria na hata kibinadamu mheshimiwa, tendo la kuweza kumuuza binadamu ni makosa na ni jambo ambalo halikubaliki katika sheria yetu na hata katika mheshimiwa kama binadamu binadamu mheshimiwa. Hawa wawili kile walichofanya mheshimiwa, waliweza kuwadanganya jamii na marafiki zao na hata wale ambao wapendwa wao mheshimiwa, kuwa watu hao wawili walikuwa wamepotea mheshimiwa, na kumbe hao kile walichofanya kwanza waliweza kuweza kuweka moto ama kuchoma jikoni, na ili katika ile hali ile nyumba kuchomeka mheshimiwa, wakaweza kutoka pale nje na kuweza kuambia watu kuwa nyumba yao imechomeka na wale watoto wamechomeka wote mheshimiwa, na kila mtu akaweza kuitikia kuwa kulingana na yale matukio yaliyotokea pale, wale watoto wamechomeka. Hapo wakaweza kuchukua wale kama vumbi, jivu hivi ama vifaa fulani mheshimiwa, wakaweka kwenye jeneza na wakaenda na ile jeneza kwenda kuzikwa mheshimiwa. Baadaye ndipo watu wakagundua kuwa kulikuwa na makosa na kumbe hawa wawili walikuwa wameuza watoto usiku na kisha wakajifanya wamechoma nyumba na wale watoto wamechomeka mheshimiwa. Upande wa mashtaka, baada ya uchunguzi mheshimiwa, wameweza kubainika kuwa kuna mashahidi ambao walikuwa pale waliona lile tukio na leo wako hapa. Ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Hayo tu mheshimiwa. Shahidi wa kwanza kizimbani. Shahidi wa kwanza kizimbani.
Kwa manufaa ya koti, nataka utufahamishe majina kamili na tuambie wewe ni wa dini gani.
Mimi naitwa Nice Nice. Na mimi ni Mkristo.
Sawa sawa, inua hii Biblia kisha rudi maneno hayo nyuma yangu.
Yeah.
Mimi Nice Nice naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Nice Nice na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii court ni ya ukweli, ukweli mtupu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Sawa sawa.
Bwana Nice Nice.
Yes, Your Honor. Mheshimiwa.
Eleza hii mahakama unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Mimi ni mwanabiashara. Na sasa unaona sasa mimi ni mzee. Mimi naishi kijijini Funumayo.
Vurumai.
Yes.
Eleza mahakama unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Watoto wetu wanaishi kule mji wa Nairobi. They are Nairobians.
Yeah?
Nairobians walitupigia simu nyumbani.
Endelea.
Wakatuambia watoto wao nyumba yao ilichomeka kule Nairobi na akachomeka beyond recognition na wakafa.
Yeah, wale watoto wakachomeka.
Wale watoto wakachomeka na wakafa.
Endelea.
Sasa kulingana na kimila, lazima tungeita watu wa kijiji na marafiki ndio tutayarishe mazishi.
Ndio.
Tukafanya hivyo na kila mtu anatujua na wanakijiji walikuja wote na tukashanga enough. Sasa wao kuja wakaleta jeneza, na kulingana na vile tunaishi sisi, jeneza ikija, kuna wazee wetu wale ni lazima wakague jeneza.
Endelea.
Situamuke sisi tunataka kuona jeneza ifunguliwe kama kawaida, tuangalie maiti ni nani, alafu ndio sisi tubariki maiti na tuwafurie mate wakae sawa, tuheshimu heshima ya mwisho.
Ili muone Mpeane ile heshima yenu ya mwisho. Mheshimu heshima ya mwisho.
Ndio unaona mtu anakamatwa anywhere, unaondoshwa.
Unaona?
Alafu mwishowe nini kilifanyika?
Mwishowe I told my friends, katika boxing I was always number one champion.
Sawa sawa.
Sasa nikaona hata kama ni watoto wetu, hata kama ni nini, sasa hapa hakuna aibu. Sasa hapa ni kufa kupona. Tukasema we take action.
So action gani mlichukua?
Kwanza tulikuwa nafikiria kutoagana, lakini yule alikuja kwanza ni mtoto wangu. Sasa nikaona hii gumi ni nothing.
Sasa mkafanya nini mzee?
Sasa tu tukasema ni lazima hii kitu ifunguliwe.
Ah,
Maana hatuwezi kusika bila kuona.
Sawa, mliweza kufungua?
Tukaanza kufungua.
Alafu mwisho mkapata nini?
Kwanza mimi ndio nilifuruta bao ya kwanza.
Na ukapata nini?
Iko juu. Mimi kuona kitu kilikuwa. Nasema kai nisaidie. This is ghost.
Nini ilikuwa pale ndani?
Hii
Nini ilikushtua pale ndani?
Dolls.
Dolls ni nini?
Inaitwa nini hiyo? Ile watoto wanacheza na watoto.
Dolls ni nini? Oh, hizi
Nikaona tu karibu, sijui kama walifungulia kitu.
dollies, hizo madollies, eh?
Ni doli. Si unaona?
Oh, najua mliona kama mmedanganywa na kila kitu.
Yes.
Mkachukua hatua gani? Mlifanya nini?
Sasa hapa ni polisi.
Polisi.
Atusaidie. Maana it is serious.
Sawa.
Na hii ni kama kutafuta pesa kwa njia ya eleweki.
Hao watu mnaweza watambua kwenye koti?
Si ndio wale?
Sawa sawa.
Wanakuna kuna ndefu kama watu
Sawa sawa.
Mimi ni msichana wako.
wajielewi. We.
Mheshimiwa ameweza kuwatambua.
Wewe.
Asante kiongozi.
Usininyoshe kidole.
Mshtakiwa kwanza, kuna swali kwa shahidi?
Mheshimiwa. Niko na swali.
Uliza.
Nikuulize. Ni nani aliyefungua jeneza? Ni mimi ama ni wewe?
Ni nyinyi, lakini we forced you to do it.
Nyinyi mlikuwa mnataka kutemea mtoto kwangu mate. Unajua kutemea maiti mate ni makosa.
We. It's our tradition. Bila hiyo haiwezi kuwekwa kaburini.
Mimi sijui, mimi hamjai nifanyia hivyo.
Wakufanyiaje na
How many times have you been dead?
Wewe kufanya nini?
Ndio waamuke tena ujue.
Hajai nitemea mate.
Kwani ushaikufa?
Roho.
Hai.
Nimekufa roho mara mingi. Nikiambia hii mahakama, wewe ndo unatengeneza hizo tori na ukaweka kiti sign. Ndakuwa natanganya.
Tena sana. Hata kwanza unanikasirisha kwa hiyo.
Kwa nini?
Kwa kusema mambo kama hiyo.
Si ni wewe ndo uliweka?
Na nikiruhusiwa na koti takusharasa kama kitu.
La, wewe shahidi.
Wewe. Wewe una vitisho kwa nini wewe?
Shahidi usitoe vitisho hapa, sawa?
Wacha ni kwa
Uliza maswali na unajibu. Wewe mshtakiwa pili, kuna swali?
Yeah, anipe heshima.
Haiwezi kosa.
Uliza.
Baba Kebu, kwa heshima yako kama dadi, umesema watoto wako wako hapa na wanakuna ndevu.
Yes.
Mimi umeniona na ndevu?
Ehe, umemwona na ndefu?
Mimi nilikuwa nazungumza juu ya majeneza.
Mimi si mtoto wako.
Wewe sio unauza maswali hapa.
Please, mommy, forgive me.
Asante. Na hao watoto ukasema walikuwa doli.
Ehe.
Walikuwa doli.
Mimi nilikuja nikaona.
Ehe.
Hata sikukuona. I was very annoyed.
Asante. Sasa kwa nini umenileta huku kwa koti?
Sikujua. If you are behind me, that is wrong.
Kama watoto wangu nilikuwa na machozi sana nikalia.
Listen.
Mheshimiwa, watoto usinikumbushe. Nililia watoto wangu wamechomeka beyond repair. Alafu mnakuja mnaniambia hapa.
Eh?
Atilipia.
Beyond lipe?
Si ndio?
Wewe unaelewa kenye unasema wewe mshtakiwa?
Hiyo ni nini hata sijui.
Alafu itakuwa nini hiyo?
Yaani beyond recognition.
Surely.
Beyond, beyond, beyond.
Unamaanisha kwamba alichomeka beyond recognition.
Recognition.
Hiyo ni nini?
Yaani hauwezi watambua. Wamechomeka.
Oh, ah. Si ungesema tu kutambua, unanichanganya hapa.
Ni hao ndio wananifunza Kizungu, ile nilisoma inawashinda.
Oh.
Kiongozi wa mashtaka, uko na shahidi mwingine?
Alisoma ya kutosha.
Kwa hivyo ulisoma sana kuniliko ukanitanganya.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine. Asante kwa wakati wako bwana Nice Nice.
Thank you.
Ondoka nje.
Thank you. Thank you.
Fanya kazi nzuri. Shahidi wa pili kizimbani. Eleze mahakama majina yako kamili.
Okay, ukondoro mang'ang'a nyathi ma wiye duong' mapakre ni od wang'a dongo pakre ni eyewitness. Osiepo Dogla ufde nyawawa.
Alfred Nyawawa.
Good.
Unafanya kazi gani?
Bob Marley and the Wailers.
Hiyo ni kazi?
I'm a professional mourner na kwa timetable yetu ya kumourn nikitoa machozi ni 500. Nikilia na nijiangushe chini kwa floor kwa vumbi, that is 1500. And if you don't pay me, naanza kucheka kwa matanga yako. When are you dying?
Sawa sawa. Na unaishi wapi?
Dhomorwai.
Aeleze mahakama unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
So there's this neighbor of mine. This neighbor alisema mtoto wake amekufa. Wakani approach ni hire my services. So tukakuja. You know, mimi before in my company we must confirm the case of the death if it is truth. So if it's not true, we don't wail. We don't perform our wailing services.
Endelea, hiyo ni nzuri.
Nikakuja nikamwambia nani amekufa, mimi nikampatia timetable hii, this how you pay our catalog of wailing. Nikamwambia wewe kama ni mtoto mdogo, if you want us to wail for 3 hours, unalipa this amount of money, so come break it down.
Ya mwishowe ni
Come on. Tukaanza kazi, tukafunga, tukataka kufunga safari kwenda kuwail. But then kulikuwa na rumor that hao watoto hawajakufa. So I wanted to confirm.
Yeah.
So mimi najifanya napiga nduru kila mahali, naenda kwa jikoni naangalia venye jikoni imechomeka, nothing bwana. Imagine ati mahali watoto wawili walichomeka inatoshana na sufuria bwana. Ya mahali watoto wawili wamechomekea inatoshana na sufuria ya kupika
Unaweka chumvi
Ni
ugali ya mtu mmoja.
bwana.
kitu kidogo pale.
A small thing bwana.
Alafu mwishowe nini kifanyika?
Inatoshana na simu.
Nini kifanyika baadaye?
Sasa mimi nikashuku hiyo kitu, nikaenda nikapiga venye tulifika tu hivi ushago, nikapiga report kwa local chief and the local elders, and when they came they found out the truth bwana.
Sasa ulikuwa unaeleza nini?
Niliwaambia the truth about the death of the children in this jikoni is not good. It's not true.
Is not true.
The truth is not true.
Sasa hiyo ni kule nyumbani.
Yeah. Yeah, kule nyumbani. Ocha. Yeah.
Alafu wakachukua hatua gani ama nini kilifanyika?
Wakachukua hatua nyingine.
Gani?
Umesoma hiyo setbook, akachukua hatua nyingine, wakaita mapolisi, wakakuja wakawapiga jack.
Gani? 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 Wakati polisi walipofika pale walitambua ama waligundua nini, ama wewe mwenyewe ulijua watu walienda wapi?
Good.
Ama uliwahi elezwa watu walikuwa wapi?
Polisi walikuja wakafungua the coffins, wakapata kuko na teddy bear ndani. After that ndio nika connect. 3 days before jikoni kuchomeka, the children walikuwa wameyeyuka, wame evaporate. Unajua evaporate?
Unamaanisha nini?
Evaporate hii ya maji.
Evaporate.
Learned friend.
Sasa
Good. Kumbe you are not lavish.
how do you use evaporate in this story?
Walikuwa wame curious. They just were not there.
Walikuwa wamepotea.
Yeah, before the jikoni kubana.
Na waligundua kuwa polisi
Later on it was revealed that they were sold bana for
Mheshimiwa.
Oh.
80,000 shillings.
Ngoja wewe, tunaweza tumia hapa Kiswahili, mimi sielewi.
Hiyo ni baada ya uchunguzi wa polisi wagundua
Yeah.
Tutumie Kiswahili.
kuwa
Wewe!
Wali
Tutumie Kiswahili.
Wewe kama uelewi uniulize swali, sawa?
Amesema nini?
Si fursa yako saizi, ni yake. Ngoja amalize.
Mheshimiwa, ningependa kuendelea.
Endelea.
Sasa unamaanisha kuwa mwishowe waliweza kugundua kuwa wale watoto wawili walikuwa wameweza kuuzwa na walikuwa wametumia tu njia ya mkato ama bandia kuonesha watu kuwa wale watoto wamefariki.
Yeah bana. Yeah bana. 80,000 shillings bana.
Ndio kwa maana
Wanauza watoto wawili bwana, bei ya waru bwana, gunia mbili za waru bwana.
sawa sawa. Hao watu ambao wamehusika na hayo tunaweza tambua kwenye koti.
Of course.
Wako wapi?
This one and that one.
Mheshimiwa ameweza kuwatambua kama majirani wake wawili.
Good.
Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa wa kwanza, uko na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Agufu.
Good.
Nikiambia hii mahakama, wewe ndio ulikuwa umepanga kutuchomea nyumba uchome watoto, takuwa natanganya.
Ah, it's a lie bwana. Me, I don't work with matchboxes. Wewe hata chini ya hiyo rasta yako iko na matchbox.
Wewe shahidi, umeziona hiyo matchbox?
Yeah.
Umeziona?
And si anaekanga hapo matchbox na nini? Hapo chini hapa.
Uliza swali.
Sina swali lingine.
Mshtakiwa wa pili,
Mheshimiwa.
kuna swali kwa shahidi?
Kabisa.
Uliza.
Auf.
Good, Tindo, can you speak?
Ulikuwa unafanya nini kwa jikoni yangu na wewe sio mama?
I was crying everywhere to make the wailing look real.
Nikisema kwamba
Even Bob Marley was performing in New Zealand, Jamaica, and everywhere to make his performance real. So,
wewe na Bob Marley mnakutania wapi?
wailers. Tunakutania hapo kwa wailer.
Alilia kwa matanga yako
But I'm the one who wailed in his funeral until he went to heaven. You?
na ukaingia kwa jikoni ukakula nini?
Yeah. Nilikula machozi.
Mheshimiwa, hata siwezi endelea.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine mheshimiwa, asante kwa wakati wako dia Bwana Aufde.
Good. Good. You know, can we, when are you?
Wewe heshimu koti.
When are you dying?
Ondoka nje.
You are not, you vote for.
Eleza mahakama majina yako kamili.
Mimi naitwa Wago Nyiro ng'ama gwonyore gi pado to pakore ni doyier feathers nywele malaika name them all of them. Ichieni.
Bwana Wago Onyiro.
Yes, baba.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara na mcheshi.
Na unaishi wapi?
Vurumai.
Atueleze kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo tuko nayo mbele yetu hapa kuhusiana na watoto ambao walipotea na kuna nyumba ambayo ilichomeka na kuna wahusika ambao wako hapa kama washtakiwa.
Kuna baba na mama walinikujia wanataka kuniuzia mtoto, si hata mtoto, watoto wao. So wakakuja wakaniambia wanataka kuniuzia watoto. Nikasema lakini huyu jamaa ni mjanja, ananiuzia watoto, si angeniuzia hata bibi.
Wewe ngoja mheshimiwa.
Mshtakiwa, haujafika wakati wako, utapatiwa
Ngoja, hii ni kesi ni ya watoto ama ni ya bibi yangu?
Wewe ukiwa na swali utapewa fursa
nafasi, utauliza.
Hiyo si swali, hiyo ni ninakasirika.
uulize, sawa? Ukasirika hapa inakusaidia nini?
Sasa unakasirikia nini?
Mbona mnasikia akisema ati nimuuzie bibi yangu na nyinyi mnasikiza tu?
Wacha amalize.
Hata wewe ukiuziwa simu, si unauziwa na memory card?
Unamaanisha nini?
Aliniuzia memory card peke yake akakatalia simu. Ndio maana nilikuwa nasema akiniuzia mtoto ama watoto, la angeniuzia pia bibi.
Unamaanisha nini?
Lakini juu ya watoto peke yake
Sawa sawa.
Na mnarudia tena.
ndio nikasema sawa.
Wacha tuendelee na hiyo mambo ya watoto.
Watoto. Nikasema hata kama napenda hao watoto wake, lakini mpaka wakakubali kuniuzia watoto half price.
Walikuwa wanauzia pesa ngapi?
30.
30.
Ni pesa ngapi hiyo?
Alfu.
Alfu.
Hiyo 30 ni 30,000?
Yes. Kwetu ni 30,000. 30 ni kwenyu.
Ni? Unamaanisha nini?
Najua ni 30, mimi najua ni 30,000. Yes. Nikakataa bado. Alafu nasikia kesho yake eti maneno imetokea eti watoto wamekufa.
Wale watoto ambao na wakati walipokuwa wanakuuzia watoto walikuwa pale ukawaona watoto wenyewe?
Oh. Watoto ni majirani, mimi na hata ni
Sasa unawajua kabisa. Sasa kesho yako ukasikia kuwa wale watoto wamefariki.
eti wamekufa, oh, wanaenda kuzika usago, oh nini. Kama watoto jana kuna hata ugonjwa hivi hata moja, unaniambia watoto wamekufa.
Kama jirani mwema ukafanya nini?
Kesi hiyo ripoti ilipigwa kwa polisi. Ndio maana wako hapa.
Walikuwa wako sawa ama walikuwa wameenda wapi? Kwa ndio umesema kuwa walikuwa
Mimi kitu najua niliambia polisi hiyo ni uongo juu watoto wamekuja kwangu jana yake. So watoto hawakuwa wamekufa, walikuwa tu mahali. Hata hiyo siku wakitafutwa watoto walipata hao watoto.
Oh, waliwapata.
Polisi.
Aha. Sawa sawa. So unamaanisha kuwa kulingana na wewe hawa watu walikuwa wameuzwa. Wengine?
Maybe walipata customer.
Ah, sawa sawa. Unaweza tambua hawa watu kwenye koti?
Si ni hao?
Ah, mheshimiwa ameweza kutambua.
Si ni hao huyu ako na matuta.
Asante kiongozi. Wewe shahidi, kuwa na heshima. Nimewatambua, asante.
Okay.
Mshtakiwa kwanza. Kuna swali kwa shahidi? Uliza.
Haya. Tukileta watoto kwako, si tulikuambia utufichia watoto kwa sababu kuna jirani anatusumbua.
Urongo. Ulikuja kuniuzia watoto na mlikuwa mnatafuta market ya kuuza watoto wenyu.
Nani? Ulijuaje ni mimi?
Si wewe ndio baba yao?
Baba yao, nikakuzia watoto kwangu.
Na huyu ndio
Kwa hivyo unajaribu kusema hii mambo yao ya kukuba ni utanganyaji.
Hawajakufa. Wewe ndio umekufa akilini.
Yaani hata unionee huruma.
Huruma gani? Wewe utakufa mbele yao.
Ah, wewe shahidi.
Usiue watoto.
Usimtakie mabaya, jibu tu maswali.
Mbona naua watoto?
Nimewaua wapi? Sina swali lingine.
Mshtakiwa pili, kuna swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Owago. Mimi nakuuliza hivi. Ulitaka simu ikuje na memory card, si ndio? Nikisema kwamba mimi kama simu charger ilikuwa imeharibika. Wakapeleka kwa mechanic. Na huyo mechanic akaleta memory card peke yake.
Unajua tunafungiwa pamoja. Endelea.
Si bado chaja ni mbaya hata mkifungiwa pamoja.
Cheza chini baba.
Furahia, chacha iliharibika, simu, memcard, endelea.
Si ucheze chini.
Endelea.
Wewe ushai kufiwa na mtoto?
Hii endelea na hiyo chacha. Wachana na usibadilishe.
Wewe mshtakiwa kwanza wewe.
Kaa hapo kwa chacha.
Wewe. Acha ulize maswali zake, si zako.
Ushai kufiwa na mtoto? Ushai kufiwa na simu? Simu yako ilikuwa gani? Charger ilikuwa sawa?
Kwa bambe. Hiyo inaweka.
Sasa mimi ninaweza kuwa kabambe nikuje kwako, nilete watoto wangu tufiche kwako?
Sijasema mambo ya chaja, mambo ya kabambi, wewe ndio unasema.
Si umesema mimi ni simu na nikakubali.
Wewe mshtakiwa, wewe mambo ya simu itakusaidia wapi? Uko na swali kulingana na hii kesi?
Hiyo simu tutaongea.
Mheshimiwa, hata mimi nashangaa.
Hiyo mambo ya simu niachie. Niachie tu nitamalizana.
Hata mimi nashangaa hii simu.
Hata wewe pia unashangaa. Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umalize ushahidi wao.
Simu. Simu yangu.
Cheza chini na kutetea bwana.
Muda uko nje.
Utajua leo. Simu.
Asante wakati wako.
Cheza chini.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umalize ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Asante. Washtakiwa?
Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Kulingana na ushahidi uliotolewa hapa, imebainika kuwa mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waulize watajitetea wakiwa upande gani?
Washtakiwa, umefika wakati wenu wa kujitetea na koti inapatia jinsi tatu za kujitetea.
Mheshimiwa.
Ya kwanza ikiwa mnaweza vuka upande ule mwingine wa mashtaka penye mtaapishwa na mtaulizwa maswali na kiongozi wa mashtaka ama koti lenyewe. Nayo jinsi ya pili mnaweza kaa upande huu mpo, hamtaapishwa na utaulizwa maswali. Mtajitetea na kisha mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Ya tatu na ndio ya mwisho, mnaweza amua kukaa kimya mkiwa upande huu mpo, mngojee uamuzi wa koti. Tumesikizana? Utajitetea ukiwa upande gani, mshtakiwa wa kwanza?
Ukienda kule vitu nimesema. Ah, nitajitetea nikiwa hapa.
Na waache kumtishia wewe mshtakiwa.
Si mtizi tunaongeanga hivyo.
Uko na shahidi yoyote?
Sina.
Siwezi mwacha, tuko naye hapa.
Uko na shahidi yoyote pia?
Angekuwa naye ningekuwa nayo.
Sawa sawa.
Very good.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante karani wa koti. Mshtakiwa wa kwanza, wakati wako wa kujitetea umefika.
Mheshimiwa. Watoto ni wao ama ni wangu? Nikitaka kufanya vile nataka ni wangu. Sasa kitu mimi nasema hii kesi sioni kama ni kesi ngumu. Tutumieni tu akili kama wangwana, tumalize hii kesi, twende nyumbani.
Mshtakiwa wa pili.
Mheshimiwa, unaona sasa yeye ndio neno la mwisho huko kwangu. Yeye akikohoa mimi natii. Siwezi taka kuongea rubbish, nitaonekana arrogant.
Kiongozi wa mashtaka, una yapi ya kuongeza?
Mheshimiwa, kile ambao tumeona leo hii mheshimiwa, ama kwenye koti hii ni jambo la kusikitisha sana kuona hawa watu tamaa ya pesa imewafanya mpaka wakaweza kuwachukua watu hao wawili wakisingizia kutumia mbinu ambazo zifai ama mbinu ambazo zikubaliki ama mbaya kuweza kuwachukua wale watoto na kuwauza na pale kuweza kufanya watu wengi kuweza kuadhirika mheshimiwa, hasa kama wazazi wao, mzazi wa ule mwanadada pale ambaye ameshtakiwa, ambaye alisema kuwa walienda pale nyumbani na wakifikiria kuwa wanaenda kwenda mazishi, kumbe walikuwa wanafanyiwa kama sarakasi mheshimiwa. Hawa wawili kwa upande wa mashtaka na wale mashahidi wamekuwa hapa. Mheshimiwa, tungesema kuwa ni watu ambao inatakana waweke korokoroni ili wawe funzo nzuri kwa wale wengine ambao wana tabia mbaya kama hizi. Na ningependa pia kuwauliza kama nyinyi washtakiwa, fikiria tu kama wewe mwenyewe ungeweza kuuzwa wakati ulikuwa mtoto, leo hii ungekuwa wapi? Haya yote ningependa watu wajiulize mheshimiwa hapa. Na ndio mheshimiwa, nimesema kuwa kile kilifanyika ni kibaya sana. Ningeomba koti wachukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote wana tabia mbaya kama hizi. Na kama nikimalizia mheshimiwa, kama leo hii wewe pia ungekuwa umeuzwa kwa jamii ambayo haifai, huenda ikawa leo hii tungekuwa na shida, tungekuwa na mtu kama wewe hapa na hata ungekuwa umeathirika kiafya. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante kiongozi wa mashtaka. Nataka tufahamu kitu kimoja hapa. Nyinyi kama wazazi mmepewa jukumu na Mungu kuwalinda watoto wenu toka ile siku wanazaliwa hadi ile siku wanatoka mikononi mwenu. Wazazi mmepewa ni baraka. Do you know how many parents wanatafuta watoto hawapati? Wanatafuta watoto wanashindwa. Nyinyi mmepata watoto wako na afya, watoto wazuri. Shahidi hapa amesema jirani wenu anawatambua vizuri hao watoto, alafu mnafanya kitendo kama hii. It's very sad.
Very, very sad.
Kulingana na ushahidi, koti imewapata na hatia na imeamua kuwapea kifungo cha miaka 7 kila mmoja kulingana na Offences Relating to Marriage and Domestic Obligations chapter 26 Section 174 Revised Edition of 2009 and 2008. Na kama hamjaridhika na uamuzi wa mahakama, mko na siku 14 ya kukata rufaa kila moja